Mmoja ana namna anavyomfahamu ndugu yetu Ssebo, na kila mmoja ana namna ambavyo aliguswa maisha yake na Ssebo. Lakini kwa niaba ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, anatoa pole nyingi sana kwa familia, mke na mtoto, lakini familia ya EFM ambayo imepoteza mtumishi wao mahiri, lakini kwa ujumla tasnia yote ya habari ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo tumepoteza kiungo mahiri na muhimu aliyeweza kutuunganisha wote kwa pamoja. Mheshimiwa Rais ametupatia rambirambi zetu, rambirambi za familia, lakini pia zitafika kupitia kwa katibu wetu mkuu ndugu yetu Gerson Msigwa. Mambo mawili ya mwisho. Moja, Ssebo ndio mtu pekee aliyenifanya mimi nikaamini Majizo anampenda Lulu. Na bahati mbaya Lulu ametoka, lakini Majizo yupo. Baada ya Lulu kuwa amepata matatizo, wa kwanza kunitafuta alikuwa ni Ssebo. Ananiambia Majizo hali yake ni mbaya, hangaika Lulu atoke, vinginevyo nampoteza Majizo. Sasa mimi nikawa nahisi Majizo anaigiza. Ssebo akaniambia hivi ninavyoongea yuko hapo ofisini kwako mkoani. Nikamuuliza hajafika. Akasema toka nje utaona gari imepaki na Majizo yuko ndani ya gari. Kweli baada ya kukaa na Majizo, na nafikiri tulichukua kama siku kama 3-4 hivi, na baada ya kubaini ya kwamba ana upendo wa kweli, kwa mara ya kwanza mimi nilienda gerezani kwenda kumwona Lulu kwa sababu tu ya upendo aliokuwa nao Majizo kwa Lulu. Na Mungu alivyosaidia Lulu akatoka, Majizo akamleta Lulu moja kwa moja nyumbani Masaki. Na alipofika nikamwambia Lulu, Majizo ameonyesha upendo wa dhati na wa dhahiri, nenda kaolewe na Majizo. Sasa Ssebo ametangulia, ambaye ndio alitufanya wengine tupiganie penzi la Majizo na Lulu. Na mimi sina uhakika kwamba kama amebaki mtu mwingine aliyekuwa anajua, na bahati nzuri Majizo amesema, lakini kwa kuwa nimebaki nitakaa nao kuangalia ule upendo wa mwanzo waliokuwa wananishurutisha kwenda gerezani kama bado upo, ili kuhakikisha ndoa hii inaendelea kuimara kwa kumwenzi ndugu yetu Ssebo. Jambo la mwisho, mahubiri yamefundishwa, lakini nilikuwa nauliza pale RG ni nini? Nikaambiwa kwa sababu RG wenyewe akitokea hivi unakuwa na maswali, hii RG ni nini? Niwaambie tu RG na washikaji wa Ssebo, Yesu yuko njiani anakuja. Tutafute ufalme wa Mungu mapema ili wakati wetu utakapofika na sisi tuwe tumejiandaa kwenda mbinguni. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki na awatakie kila la heri.
Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana hiyo ndio anahitimisha salamu zake hizo.
Wangu. Lakini kwa niaba yake na kwa niaba ya makatibu wakuu wote tunatoa pole kwa wafiwa wote, kwa wote walioguswa na msiba wa Ssebo. Hili sasa la kwangu la kiherehere. Mimi ni mtangazaji, ndio kazi iliyonitambulisha kwenye utumishi kwa taifa langu, na Ssebo alikuwa mtangazaji. Katika kazi yake ya utangazaji alivutia watu wengi, nikiwemo mimi. Sikubahatika kufanya naye kazi, lakini mara mbili mara tatu nilipozungumza naye kwa simu sikujutia kuiga mfano wake. Kwa hiyo muhimu tuendelee kuenzi kazi yake nzuri aliyoifanya na mengine yote ambayo watangulizi waliozungumza hapa wameyasema. Baada ya kusema hayo, napata kigugumizi kuzungumza kabla ya bosi wangu Mheshimiwa Waziri. Naomba ili nisiharibikiwe kazi niishie hapo. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Amen.
Mwakilishi Ofisi ya Waziri Mkuu, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa la Mungu. Ninaitwa Irene Bwire, mwandishi wa habari wa Waziri Mkuu. Baba Paroko Makoko, Baba Paroko mwenyeji, mapadri wote mliotuongozea ibada, tunashukuru sana kwa ibada na kwa maneno mazuri mliotupatia. Familia ya Magai ambayo ni familia ya walezi, familia ya Fiwa dada Claire pamoja na mtoto, familia ya EFM na TVE, poleni sana wote, tunatoa pole. Waheshimiwa wa viongozi wa serikali akiwemo Mheshimiwa Waziri, waheshimiwa wabunge wote mliopo, ndugu waombolezaji, poleni sana sana. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye yuko safarini kikazi mkoani Katavi, alitamani kuwepo mahali hapa lakini imemshindikana kwa sababu ya jukumu alilonalo. Aliomba uwakilishi na nikatumwa mimi kuja kumwakilisha. Kwa niaba yake tunatoa pole sana, kwa niaba ya Ofisi ya Waziri Mkuu tunatoa pole sana. Sote tunatambua kwamba Ssebo alikuwa ni nguzo. Mengi yamesemwa, lakini naomba tukumbuke he was a nice guy. Sawa. Tasnia imempoteza mtu. Kama tasnia ya habari alikuwa kiungo, alikuwa kwa wafanyakazi wenzake, hakuwa na mipaka. Tujifunze kitu kutoka kwa Ssebo. Nachowaomba kwa niaba ya mheshimiwa, tupate funzo na sisi kuwa kiungo kwenye maisha ya wenzetu. Nasi tutakapoondoka tukumbuke, watu watukumbuke kwa yale tuliyoyafanya. Tukumbuke kuwatendea wema wenzetu kama ambavyo tumesikia kwa wengine, lakini tukubali kuacha alama kwenye maisha ya wengine. Ndicho kikubwa ambacho natamani mheshimiwa, naamini kabisa Mheshimiwa Waziri Mkuu angekisema, angekuwepo mahali hapa, nasi tufanyike alama. Poleni sana wote, poleni wanafamilia, tena poleni waombolezaji wenzangu. Raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Amen. Asanteni sana.
Mheshimiwa Waziri, kwa sababu ni kanisani, nikuombe basi uweze kufika na kutoa salamu kutoka wizarani. Ilikuwa kwenye vikao vyetu vya kiitifaki hapo ngoma ingekuja tena kwa Msigwa ili akuinue. Basi kwa heshima ya pekee, Mheshimiwa Waziri, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.